Hii ilikuwa test nzuri sana. Ilikuwa ni test nzuri kwa sababu kubwa zaidi nikikuja hapa Tanzania nilikuwa nataka kujaribu wachezaji ambao sijakuwa nikitumia katika ligi kuu pale Kenya. Na niliweza kuacha wachezaji kama wanne watano ambao ni key, lakini wale ambao wamekuja waka replace wameonyesha kumbe wana uwezo sawa na wale ambao niliwaacha. So mimi imenionyesha kwamba nina depth kwa team, na hii ni kitu moja nzuri as a coach kujua kwamba unakuwa na bench ambayo inaweza kuingia na ikabadili mchezo. So sisi kubwa zaidi ilikuwa ni mimi kama kocha kujua nina uwezo huo, na then hii imenionyesha kwamba niko na depth kwa team na kwamba timu yangu iko tayari kupambana Afrika.
Ukiwa Yanga umefanya attempt kadhaa za kuingia hatua ya makundi ya mashindano ya Afrika mkashindwa. Safari ikiwa kama kocha wa Bandari mmeingia katika hatua ya mwisho ya mchujo. Unadhani ni wakati sahihi kwako sasa hivi, ni kitu ambacho cha kujivunia kwako kama mkifanikiwa?
Sana, sio kwangu mimi tu kama kocha but kwa wachezaji wengi sana. Ndio mara ya kwanza Bandari niko na very young squad. These boys are very young na wamefikia mahali wamefikia. Mimi kama kocha ambaye pia nimechipukia tu, then nimefika katika hiyo, ndio nadhani ni historia kwa Bandari pia, hawajai kufika sehemu kama hiyo. So nadhani ni history katika management, KPA kwa jumla ambao ni sponsors wetu, kwa team, mashabiki wa kutokea Coastal Region, na nadhani ni jambo kubwa sana ambao wataendelea kuikumbuka na wataendelea kupa team support.
Unakwenda kucheza na Horoya katika hatua ya mwisho ya mchujo. Horoya ina wachezaji watatu ambao walicheza Tanzania. Unadhani mechi ya Simba ni kipimo sahihi kwako kuhusu Horoya?
Kabisa. Niliposikia kwamba wamechukua wachezaji watatu ambao wametokea hapa Tanzania, inaonyesha kwamba kiwango cha mpira hapa Tanzania ni sawa na kile cha Horoya, kwa sababu kama wanaweza kutoka hapa na wakaweza kule, then imekuwa kipimo tosha kwamba ni nini tunaweza kufanya kule.
Tumemwona Francis Kahata, Kahata wa Gor Mahia, Kahata wa Simba. Kiufupi mwalimu unamtazamaje?
Na nadhani inategemea na mfumo wa mwalimu. Kama mfumo wa mwalimu ndani na Kahata inakuwa ni ngumu ya kufanya vizuri. Na leo amekuwa na confidence labda kwa sababu anatujua sana, ama sijaona mchezo wake wa Kahata kwa Simba. But huu ndio mchezo wake ambao ameonyesha leo, huu ndio mchezo wake ambao tulikuwa tunaujua kule Kenya. So nadhani mfumo tu ndio itafanya Kahata akusaidie ama asikusaidie. So hakuna siku anaweza pungua na maarifa. Yeye ni mchezaji mzuri, very talented. So ni mfumo wa mwalimu utamfit ama utamfit.
Sifa Simba
Labda mwalimu kocha, labda umeonaje Simba kwa namna ambavyo wanavyocheza?
Nadhani kimchezo imekuwa ni balance 50-50, maybe hata sisi tumekuwa na 60 na wale wakakuwa na 40. Nadhani, lakini naangalia improvement team build up ambao wako nayo na pia teamwork ambao wako nayo. Nadhani mwalimu akanajenga hiyo. Nadhani tu kitu moja nime notice ni kwamba wanakikosa mpira then wanashindwa kucheza, alafu pia pumzi ya kucheza dakika 90 kidogo lazima wa improve, kwa sababu unaweza kucheza mpira lakini bila fitness kidogo unaweza lemewa dakika za mwisho mwisho. Na nadhani ukiangalia mchezo kama wangekuwa nyumbani na wale fans kuwa push, then inakuwa ngumu sana away wao kufanya vizuri kama nje ya nchi ya Kenya, I mean nje ya Tanzania, labda wanacheza Arab kule ama North nini, so inakuwa ngumu wao kumudu 90 minutes kwa sababu ya fitness. Nadhani wakiimprove on that then watafanya vizuri sana hapa Afrika.